Ndaki ya Uhandisi na Teknolojia ina furaha ya kuwakaribisha wale wadau wote wa uhandisi na teknolojia, wale ambao walimaliza kitivo cha uhandisi, wale ambao wamemaliza ndaki ya uhandisi na teknolojia, wawepo kwenye kuzindua hayo maadhimisho, vile vile waone maonyesho ambayo yatafanyika tarehe 16 mwezi wa 5 siku ya Jumanne wiki ijayo. Lakini tarehe 17 kutakuwa na kongamano, nadhani wataweza kusikiliza, lakini vile vile wanaweza kuchangia. Sisi tunachukua mawazo yote ambayo tunaweza kuyapata, kwa sababu tupo kwenye mchakato wa kupitia mitaala yetu. Pengine tunaweza kupata mawazo ambayo yanaweza kutupelekea tu hata kuanzisha programu mpya kutokana na mawazo tunayoyapata. So tumemaliza kitu kinaitwa tracer study kuwafikia waajiri wetu na wanafunzi wetu ambao wamemaliza hapa kupata mawazo, lakini hayo mawazo ambayo tutapata katika hii sherehe nadhani yatatusaidia vile vile kuongezea mawazo katika kuboresha mitaala ambayo tunaweza kuipitia.
College of Engineering au ndaki ya uhandisi kama alivyosema Rasi, kwa sababu ndio ilikuwa ni kama role model kwa engineering institutions zingine zote ambazo zimeanza. Kwa hiyo tunafurahi kwamba pia tumechangia hata kukuza hiyo engineering training katika vyuo vingine vyote ambavyo mwanzoni wengi hata zile curriculum au walikuwa wanatumia kama benchmark kutoka hapa ndaki ya uhandisi. Kwa hiyo tumechagiza katika kukuza pia ufundishaji na uendelezaji wa engineering training Tanzania. Na katika hilo ni kwamba tumechangia kiasi kikubwa kwa maana moja kwa moja kama rasilimali watu, lakini pia katika kuandaa policy mbalimbali ambazo zimeweza kuchagiza hayo maendeleo ya uhandisi na utoaji elimu.
Kitivo na kwa ujumla Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kuongeza idadi ya wanawake kwenye masomo ya uhandisi na sayansi kwa ujumla. Kitivo kilianza kikiwa na 0% ya wanawake, lakini asilimia zimeenda zikiongezeka sana miaka ya kuanzia 2000 baada ya mipango ambayo chuo na serikali imeweka katika kuongeza idadi ya wanawake katika masomo ya sayansi na uhandisi. Niseme tu ni kwamba kumekuwa na mwamko mkubwa, lakini pia tayari wanawake wameshaona kwamba kuna watu mbele ambao wanaweza kuangalia, na tunaendelea na jitihada za kuendelea kuhamasisha, lakini pia kuondoa vikwazo ambavyo vinawafanya hata waliosoma waendelee kubaki katika fani zao.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.